Na katika taarifa nyingine, wafanyabiashara katika sekta ya uchukuzi kaunti ya Mombasa wanalilia uhaba wa abiria licha ya msimu wa Krismasi kuwadia, huku wengi wakihofia hasara kutoka kwa biashara hiyo, kwani wanapata vizingiti vingi katika kazi zao. Eric Ochieng na mengi zaidi.
Kama ilivyo desturi ya Wakenya kufurika katika steji za mabasi msimu wa Krismasi, hali ya usafiri katika steji za magari kaunti ya Mombasa imezidi kuzorota licha ya serikali kuruhusu magari kubeba idadi kamili ya abiria.
Hawako, lakini hapo kitambo kidogo tulikuwa tunaona abiria wako, lakini saizi hamna abiria mwenye ambaye anakuja kukuuliza nauli pesa ngapi kutoka hapa kwenda Kisumu ama kutoka hapa kwenda Kitui ama kutoka hapa kwenda Eldoret.
Kulingana na hii biashara ya matatu mwaka huu bana, imerudi chini sana, kazi imeenda chini, si kama zile Disemba nyingine ilikuwa wakati kama huu kazi iko juu.
Pia wafanyabiashara hao wamekata tamaa kwa kuwa ucheleweshaji wa shule kufungwa unawachochea wazazi wengi kutosafiri msimu huu ili kuepuka gharama ifikapo Januari mwaka 2022.
Tumefika tarehe 14 na hakuna mabadiliko hata kidogo. Tunaona abiria ni kama kawaida na fare ziko vile vile, na hatuna matarajio ya kwamba fare hizi zitaongezeka, manake tunajua kwamba watoto watafunga skuli kuchelewa na watarudi skuli tena kuchelewa. Kwa hivyo hata kutakuwa hakuna watu kwenda nyumbani, mtu yeyote ambaye ni kwenda mbali hata kwenda nyumbani. Manake utakwenda nyumbani vipi? Na kama mtoto anafunga wiki moja utaenda nyumbani vipi? Na huku kwingine school fees hata hujamaliza bado uko na madeni, halafu Januari nayo unatarajiwa tena uende ukatoe school fees.
Vilevile wamelalamikia dhulma dhidi ya polisi zinazowakumba wanaposafirisha abiria.
Changamoto tunazopitia sana ni barabarani. Utakuta dereva analalamika kwamba akitoka hapa akifika Malindi ametumia kama shilingi 1000 kwa maaskari. Tunashindwa hao maaskari, kwani wao wajui kama kuna corona inasukuma watu ama ni serikali imewachilia wafanye vile wanavyotaka barabarani?
Aidha, wameitaka serikali kutilia maanani sekta ya usafiri wa magari na isiegemee upande mmoja. Pia wameiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya polisi hao wanaowanyanyasa.
Ningeomba serikali hii pia nao iweze kuangalia mambo ya mabasi, isiweze kuangalia mambo ya SGR peke yake, kwa sababu ukiangalia vile SGR inavyotuumiza, SGR imeweza fanya mambo mengi sana, kwa sababu abiria wote, kila mmoja amekimbia kwa SGR. Mnaweza maliza siku nzima hapa ikiwa kampuni mzima mmepeleka tu basi mbili peke yake, na kitambo hapo awali mlikuwa mnaweza peleka basi karibia tano.
Omba serikali iangalie mambo kwa undani sana, hata kama ni kutuma watu ambao wanaweza kuchunguza hii kitu, wajue ni ya kweli ama si ya ukweli.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Ochieng Eric.